Shalom Mtanzania, shalom shalom mwana Mbeya. Ni Jumapili tena, Deliverance Camp Ministry tulikuwa live kupitia YouTube channel ya LOLEZA TV. Tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupa ya upendeleo. Niko mahali hapa kuwakaribisha katika mwendelezo wa ibada zetu ambazo tulikuwa tunaweka mahali hapa. Mungu wa mahali hapa wa hii Deliverance Camp ni Mungu wa maajabu, ni Mungu anayetenda, ni Mungu anafanya. Karibu sana, kanisa letu lipo Mbalizi. Ukitokea Mwanjelwa, ukitokea Isyesye, ukitokea Uyole, unashuka tarafani, mkono wako wa kushoto utatembea mpaka mahali utakuta kibao kilichoandikwa Deliverance Camp Center. Ndio mahali kanisa letu lilipo. Karibu sana, Mungu akubariki, na pia naamini Mungu wa madhabahu hii ataenda kukutana na haja ya moyo wako. Asante.
Na sasa ni Shuhuda Nzito.
Elina Yohane.
Unatokea wapi?
Natokea hapa Mbalizi.
Nini Mungu amekufanyia kupitia madhabahu hii?
Ninamshukuru Mungu, sijui nisemaje.
Ndio. Anzia hapo hapo.
Yaani siku nakuja hapa. Kwanza nilikuwa nimechakaa, nilikuwa nasumbuliwa na jini fulani hivi linaitwa jini mahaba. Yaani kuna wakati nikiwa nimelala ndani au nikiwa tu barabarani nakuta zile tamaa zinanijia. Unakuta mtoto wa kiume au mbaba anapita hapa nasema nimkamate, nimfanyaje? Kwa ile hali imenisumbua, yaani imenisumbua almost kama miaka 5 hivi. Namshukuru Mungu nilikuja hapa nikaombewa ile hali ikatoweka kabisa. Na kuna kitu kingine, mimi nilikuwa ni mlevi.
Ndio.
Yaani mimi si nikwambie su maklabu, si uko disco. Mimi nilikuwa shindo shughuli zangu, kwa marafiki zangu nini. Kwa sasa nilipokuja hapa nikaombewa, namshukuru Mungu nimeacha.
Amina kubwa. Piga makofi yako tena mazuri. Piga makofi yako tena mazuri kwa jina la Yesu. Piga makofi yako.
Yaani
Unajua kuna kujiungamanisha. Yawezekana kuna ndugu yako alikuwa na tabia kama hizi. Ukishajiungamanisha, huyu Mungu aliyemtendea huyu atamtendea aliyepo nyumbani. Kwa ukiona ushuhuda unaendelea, labda kuna ndugu yako alikuwa na kitu kama hicho, ukijiungamanisha, Mungu wa madhabahu hii anafanya. Amen. Endelea.
ndio hivyo nikana kunywa kunywa bia. Sasa juzi rafiki yangu kaja na hiyo bia ndani mwangu sasa. Kaambia mbona kuna harufu kama ya bia? Ile kuisogelea huwezi amini nilitapika. Wakati
Piga makofi yako mazuri.
kuna tena nilikuwa nasumbuliwa na jicho toka nimezaliwa mpaka leo nimefikisha miaka 25, kwa sioni jicho moja. Kwa hiyo nimesoma nikiwa natumia jicho moja hivyo. Kwa hiyo nikaa nimekuja hapa namshukuru Mungu nikaombewa, jicho langu linaona. Kwa naambieni nyie marafiki zangu, sio vijana wenzangu, kama mnasumbuliwa na tatizo hilo ambao kwa nasumbuliwa mimi jini mahaba, usione haya kumwambia mtumishi akakuombea, maana ile hali ndio hivyo.
Amina.
Kwa mimi namshukuru Mungu kuniponya, maana ameniponya katika uzinzi, ulevi na kuniponya jicho langu kwa kweli. Amen.
Ukisema Mungu ameniponya nini, wanataka mpaka ushahidi. Mwenye Biblia naomba msaada wako. Asome angalau kimoja tu kwa kupitia jicho lake moja, ili yule anaye doubt aibike mwenyewe. Mwenye Biblia naomba haraka, naomba haraka, naomba haraka. Fungua popote popote. Mpe asome.
Wakija huku nao walifadhaika.
Piga makofi yako basi. Piga makofi yako mazuri. Yako mazuri. Kitu kimoja amesema usione aibu. Viewers, popote ulipo, usione aibu. Usione aibu ya chochote. Kama una shida inakusumbua, usione aibu. Karibu sana katika madhabahu hii. Mungu aliyepo hapa, mimi ni shahidi, ni Mungu aliye hai.